Karibu Tuzo Online.
Okay, hizi ni screens ambazo ziko zinafanana na zile. Sasa zikifungwa, hata wale watakaokuwa wanataka kutumia pale, lazima ile setup katikati yake kuwepo na screen nyingine ambayo inaonyesha live, inaonyesha replay. Ile haihusiani, ila hawa wanaoangalia wanaangalia wakitaka kuona replay iko namna gani, ambayo inaweza kumtamanisha yule aliyekuwa ndani kuhitaji kufanya revision ya kitu ambacho ametokezea. Kwa hiyo kwa utaratibu, baada ya kuwa na vifaa kama hivi na kuwepo na magari kama hayo, inamaanisha kwamba kwa msimu unaokuja inawezekana kabisa kwa hatua ambayo tumefikia kwamba tukaenda kufanya utaratibu wa kutumia VAR kwa michezo ambayo bodi ya ligi itaona kwamba inafaa kufanya, kwa sababu vifaa tunavyo na waamuzi tumeanza kufanya nao mafunzo. Ina maana kwamba tutahitaji session karibia 5 ili tupate miongoni mwao wale ambao wataweza kufanya. Lakini vile vile Azam wale maopereta ambao wapo ambao tumesema kwamba mle ndani tumekuta yuko mmoja na wenyewe watakuwepo zaidi ya mmoja, kwa sababu haya magari kama yako mawili matatu, ina maana kila VAR inapofanyika lazima awepo operator ndani ambaye atakuwa anafanya kazi pamoja na wale waamuzi ambao wako pale ndani. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni seti ambayo tumepata kutoka CAF. Hii inaletwa kwenye ukanda wa CECAFA kwa ajili ya mafunzo ya waamuzi wote wa ukanda wa CECAFA. Sasa kama unavyojua mimi ndo rais wa CECAFA, kwa hiyo niliwaambia inatakiwa ije rais aliko. Walikuwa wanataka ipeleke Ethiopia, nikamwambia hapana, ije rais aliko, na imekuja hapa. Kwa hiyo mafunzo yote yatafanyika hapa, lakini kwa sababu itakuwa kwenye uwanja wetu, tutakuwa tunaitumia kusaidiana pamoja na vifaa vya VAR ambavyo Azam wameleta.
Ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakata utepe kama ishara ya kuzindua rasmi VAR. Tupige makofi kwa kuzinduliwa rasmi VAR. Na sasa hakuna tena ubabaishaji wala hakuna udanganyifu katika michezo. Umeshinda umeshinda, umefungwa umefungwa. Nurudini anafurahi kweli kweli, anasema janja janja hakuna tena. Umepata bao kweli bao, hakuna bao, hakuna bao, lipo lipo. Hiyo ndio VAR, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kama unavyoona matukio hayo yote yatakuwa yakiratibiwa hapo na kwa usaidizi mzuri wa Leslie Nyunda na timu yake ili kuhakikisha ya kwamba maamuzi sahihi yanafanyika katika soka la Tanzania. Na kama ilivyo leo ni matukio matatu kwa pamoja.
Mchezo wa kawaida ili aone nguvu ambayo inatumika. Naomba kuona point of contact
Tunaomba wageni tunaenda kumpokea Waziri anapokuwa anakuja katika eneo hili ambapo atasimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa
Pole, pole, pole.
Na baada ya maonyesho hayo moja kwa moja Rasmi karibu kwa timu ya taifa.